Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Mimi nimekuja hapa kwa sababu niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe maneno ya uchumi. Hii uchumi ilikuwa imeenda segemnege, lakini sasa nimeidhibiti na sasa tutaanza kupata pesa ya kuendesha ile miradi ingine. Miradi iliyokwama ni miradi ya barabara, si mnajua hivyo? Leo nimetoka ile barabara ya kutoka Musanda kwenda Mumias, ilikuwa imekwama. Sasa nimekuja na contractor huyo jamaa, nimempatia 4 months amalizane na hiyo barabara. Barabara ingine ni hii ya kutoka Lunza hapa, hiyo inaenda Shika alafu inaenda mpaka Ikolomani. Hiyo barabara pia nimeipangia, nimepata pesa yake. Barabara ingine ni hii ya kutoka hapa airport kwenda Shinyalu alafu iende Chepsonoi. Hiyo barabara pia nimepata pesa yake, nitatangaza kandarasi nikuje nijenge 3 months nakuja kuanzisha hiyo barabara. Nyinyi mnanisikia? Watu ya Kakamega mnanisikia? Alafu ile ya kutoka hapo kwenda Musikoma kutafuta kwenda Navakholo mpaka huko nimewapatia milioni 300 sasa. Hiyo barabara tuikamilishe. Mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima mpya, tutakuwa na mfumo mpya wa afya ambayo sio lazima wewe ukuwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo, lazima kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya tuwe na bima ya afya. Tuko pamoja? Sasa wewe mtu ya Kakamega, mimi nakuuliza sasa, tuko na mfumo mpya, kazi yako ni kujisajili. Mumejisajili? Hebu nione watu wale watu wamejiandikisha nione. Kumbe mko rada nyinyi. Yaani mko rada kiasi hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize, ile matatizo kidogo kidogo ambayo bado iko hapo katikati nitanyorosha. Hii SHA lazima ifikishe matibabu kwa kila nyumba, kwa kila mwananchi, na sitaki tena mtu auze mali yake ama auze gari yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumeelewana jameni? Hawa vijana tunataka tuwapangie ajira. Vijana wa Kakamega mko? Kakamega mujo? Hapa tumeanza na nyumba 200, lakini sasa tumetangaza nyumba 2000. Na hiyo nyumba 2000 tunahitaji vijana 3000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kakamega mko tayari ama mko tayari? Hapo tunahitaji architect mwenye atachora, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji yule mwingine plumber, ule technician, ule mtu ya electrician, huyo mwingine wa kufanya kazi yote. Na sisi wote tunataka tujipange, hawa vijana wapate ajira. Tunaelewana Kakamega? Vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari kwa hiyo kazi? So tunataka tushirikiane. Mwisho mimi nataka niwaambie hapa Kakamega tunajenga soko mpya 15 ya Kakamega hii. Kwa hivyo mjipange ndio tuhakikisha kwamba mambo ya kilimo inasonga mbele. Si nimeweka serikali ya broad based ya kuunganisha sisi wote. Mheshimiwa RailaOdinga ambaye sasa ni kiongozi wetu, tunataka aende asimamie mambo ya AU.
Na sisi wengine hapa tuungane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane, tusukume Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Kakamega mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Wale wanasema tuungane, sisi watu wote wa broad base nione kwa mkono. Tuko pamoja, si ndio? Si gavana wenu wa zamani Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, si sasa yeye ndio huyu ni waziri wetu? Munasema tushirikiane ama msema tufanye namna gani? Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega, ati watu ya mitego na watu ya ukabila